Gilly Bonny Online TV.
Niwashukuru wote mliouliza maswali na wale ambao wenzenu wamewakilisha kuuliza maswali, kwa sababu mnauliza nyie lakini mnalenga Watanzania wengi waelewe. Na kama tulivyosema kwamba sisi tuko tayari kutoa ufafanuzi wa jambo lolote, sio leo tu, hata kesho na kesho kutwa. Huwa ni tabia yangu kuanza na swali la mwisho ambalo watu wengi bado wanalikumbuka. Sasa swali la mwisho, maswali mawili ya mwisho yatoka kwa Bwana Goodluck. Swali la mwisho kabisa aliuliza kwamba mwenyekiti ametangaza kwenye baraza kuu kwamba kutakuwa na mazungumzo na rais kwa maana ya serikali na Chama cha Mapinduzi na Chadema. Sasa ni lini? Siku ikifika tutawaambia, na mambo yatakayozungumzwa kwa mujibu wa utaratibu utakavyokuwa mtaambiwa. Lakini kama mwenyekiti alivyotangaza kwamba tumeahidiwa wiki hii tutakuwa na mazungumzo. Kwa hicho ndicho ambacho kiko namna hiyo. Na ndio maana mwenyekiti aliposema siku ile hakuwa ameulizwa swali wala hakuwa analazimika kusema. Alisema kama tulisema siku ile hatutaacha kusema wakati tukienda kuzungumza nao, tutasema, kwa sababu sisi hatutafanya jambo lolote kwa siri, kwa sababu hatufanyi jambo lolote kwa ajili yetu, tunafanya mambo haya kwa ajili ya Watanzania. Swali la mwisho la Bwana Goodluck ni kwamba kama hamtambui matokeo ya uchaguzi, sasa kwa nini mnalalamika na hawa wabunge? Sio? Na hawa, kwa nini mnalalamika? Ni hivi Bwana Goodluck, tunalalamika kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, wanatumia jina la Chadema kwamba iliwateua kuwa wabunge, kitu ambacho si kweli. Kama kwa mfano wangekwenda tukaambiwa toka mwanzo kwamba wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi, tusingelalamika, ila tungewauliza wakati ule tulikuwa tujawafukuza, tungewauliza Chadema mmeshahama wenzetu? Tusingelalamika kwa sababu ingekuwa haihusiani na chama chetu, sio? Tunacholalamikia ni kwamba wako kule wanatumia jina la Chadema na wanasema Chadema iliwateua wakati Chadema haikuwateua. Hicho cha kwanza. Lakini cha pili, wanatumia pesa za umma ambazo ni kodi zenu, kodi zetu wote, bila kuwa na uhalali. Lakini cha tatu, walifoji nyaraka zilizofanya wateuliwe. Sasa hayo ndio mambo tunayolalamikia. Sisi hatulalamiki kwamba tunavitaka hivyo viti. Tunacholalamikia kwamba jina la chama chetu linatumika, chama chetu kimekosewa, chama chetu na document za chama chetu zimefojiwa, ndio tunacholalamikia. Wala hatulalamiki kwamba tunavitaka hivyo viti, kwamba wakitoka tunavichukua. Sisi msimamo wetu tulishausema na nimeusema hapa msimamo wetu, na hatujawahi kubadilisha, labda mpaka mazingira mengine yabadilike. Ayo TV, swala la kina Aida na madiwani. Sasa sikiliza nani waheshimiwa, hapa kuna mambo mawili tofauti. Swala la kina Aida na madiwani waliyetangazwa kwamba wameshinda kata, na katibu mkuu alishatolewa ufafanuzi toka zamani kwamba hizi zote mbili ni kesi, lakini kesi mbili tofauti. Sorry. Kesi ya kina Aida na madiwani 85 ni kesi tofauti, kwamba wale wamekiuka msimamo wa chama wa kutotambua nafasi hizo na kutotambua uchaguzi. Jambo moja. Hawa 19 kosa lao ni kufoji nyaraka za chama, kusingizia kamati kuu kwamba imewateua, kusingizia kwamba katibu mkuu amepeleka majina yao kinyume na msimamo wa chama. Sio? Kuna makosa haya. Kuna kosa la forgery, kusingizia chama, lakini kuna kukiuka msimamo wa chama. Kwa kuna mambo haya.
Kwa hiyo tuliamua sisi tushughulike jambo na jambo moja baada ya lingine, sio? Na tulisema na katibu mkuu alisema kwamba ikifika wakati tunataka kuwauliza akina Aida na madiwani tutawauliza. Lakini kesi ya akina Aida na madiwani ni tofauti na kesi ya wa 19. Ndio maana tunashughulika na hii kesi ya watu 19 kwanza, tumalize, tutaangalia namna ya kwenda kwenye kesi ya kina Aida. Maswali yanayofuata ni ya damu mpya. Spika alisema alipewa notification, sio? Sasa na bahati nzuri wewe ulikuwa unauliza swali na ukamuuliza swali spika pia, na ambavyo na mimi nimemuuliza swali kwamba spika, kwa mujibu wa sheria, spika hawezi kufanyia kazi notification ya Benson, notification ya kwako wewe. Kwa mujibu wa sheria, ili spika asifanye jambo ambalo anasema liko mahakamani, lazima apewe amri ya mahakama. Kulitakiwa mezani kwa spika kuwe na amri ya mahakama inayemwambia asifanye hivi kwa sababu iko hivi. Haikuwepo. Sasa atuambie spika kwamba hiyo notification aliyopewa ni ya kisheria kiwango gani? Ni ya kisheria kiwango gani? Ndio atuambie sasa. Kwa sababu maamuzi ya Baraza Kuu la Chadema ni ya kisheria, kwa sababu ni chombo chenye mamlaka. Notification iliyopewa ili iweze kuzidi uamuzi wa Baraza Kuu ni ya kisheria kiwango gani? Ndio atuambie sasa spika. Notification ilikuwa ya mahakama, anasema ilikuwa ya walalamikaji, wakimwambia wana mpango wa kwenda mahakamani, kumbe hata mahakamani hawajaenda. Unaamuaje kuachana na uamuzi wa chama kwa sababu ya notification ya mtu mmoja ambayo haitoki mahakamani? Sasa hilo swali ni la spika, na mkitoka hapa muulizeni spika. Lakini kwa nini sio kura ya siri? Kwa nini ilipigwa kura ya wazi? Sasa sikiliza kamanda. Hivi kama unajua Waswahili wanasema akumulikae mchana usiku atakuchoma, sio? Maana yake ni nini? Kama kwenye mwanga kama huu kuna mtu anafanya hakuoni anakumulika, maana usiku atakuchoma kabisa, maana atakuwa hakuoni hata kukuona. Kama maamuzi yaliyofanywa kwa kura ya wazi yanapingwa, ingekuweje yangekuwa ni masanduku ya kura yamepigwa zikaenda kuhesabiwa chumbani? Si upinzani ungekuwa mkubwa zaidi? Tungeambiwa tumebadilisha matokeo, sio? Na kwa kujua hivyo ndio maana tukafanya kura ya nini? Ya wazi. Na kura ya wazi nimeshasema sio dhambi. Hata yeye spika anapitisha bungeni bajeti ya serikali kwa kura ya nini? Ya wazi. Maamuzi yote yanafanywa kwa kura ya nini? Sio Tanzania tu, hata mabunge ya Ulaya yanafanywa kwa kura ya nini? Ya wazi. Kwa kura ya wazi huwezi ukasema inaogopesha watu. Ndio demokrasia ya moja kwa moja. Hivi mkiwa chini ya miti, babu zetu walivyokuwa wanaamua chini ya miti, walikuwa wanaenda kujificha nyuma ya nyumba ndio wanapiga kura. Walikuwa wanaamua pale, wewe hatukutaki, hatukutaki, unaondoka pale hadharani. Sasa kama kuna mtu moga anayeogopa kikao chake atakuwa ni mtu wa ajabu sana, na kwenye Chadema hatuna watu wa namna hiyo. Kwa hiyo kura ya wazi ilikuwa ndo jibu sahihi ili kuondoa maswali ambayo leo tunaulizana kuhusu kura ya wazi. Ingekuwa ya siri yangekuwa mengi zaidi. La mahakama kuwa na nia ovu ameshajibu Mheshimiwa Mrema, asante sana. Lakini lingine la kwanza la damu mpya kwamba maridhiano na rais na kuhusu mimi kumhusisha. Sikiliza. Mimi lazima tutenganishe haya mambo. Mwenyekiti alipoamua kumwandikia barua Magufuli, wakati ule Magufuli akiwa rais, kwamba kuna haja ya kukaa na kuzungumza kuhusu mustakabali wa nchi yetu, alichokuwa anakiona Ni haja ya kuzungumza kuhusu shida za nchi yetu, na sio kwamba Magufuli ni malaika. Hakuwa anasema Magufuli ni malaika, alikuwa anaona haja ya kuzungumza mambo yanayohusu nchi yetu, sio? Hata baada ya Samia kuapa, mwenyekiti alipomwandikia barua kumwambia kuna haja ya kuzungumza kuhusu mustakabali wa nchi yetu, jamii ya Watanzania imegawanywa, lazima tuzungumze. Hakuwa anamaanisha kwamba Samia ni malaika. Alikuwa anamaanisha kwamba kuna haja ya kuzungumza ili kulileta taifa mahali pamoja, sio? Na tunapoenda kukutana naye hatuamini wala hataki kufanya kwamba Samia ni malaika. Tunaenda kukutana naye kwa sababu yako mambo mengi yaliyogawanya taifa ambayo inabidi watu tukae tuzungumze, sio? Tuzungumze. Kwa hiyo tunapokwenda kuzungumza, kama kuna jambo limekosewa, hatuwezi kuacha kulisema kwamba sasa tunapoteza imani. Hapana. Tunazungumza ili na wenyewe waelewe, ili tukienda watuambie kwa nini imekuwa hivyo. Sio kama unanielewa? Watuambie kwa nini imekuwa hivyo. Kwa sababu sisi tunaona haya mambo, na nimeeleza sio ya kisheria. Hasa kama sio ya kisheria na mtu anayejua sheria anayafanya, unataka tusemee? Hatuna namna ya kusema isipokuwa hivyo. Sasa wao wajitokeze waseme sio hivyo ila namna hii. Nadhani majibu yangu mimi yako namna hiyo kwenye hayo nani, lakini maswali ya mawili ya mwanzo, nani Tanzania Daima anasema je, sasa mnatambua hao wabunge 19? Hatutambui hivyo viti 19. Yaani hatujakubali matokeo na hatujakubali kwamba 2020 tarehe 28 mwezi wa 10 kulikuwa na uchaguzi. Tulishasema kulikuwa na uchafuzi. Ndio mambo pamoja na mengine ambayo yanatakiwa taifa lizungumze, yanatakiwa yazungumzwe, lakini sisi hatujatambua. Kwa tunazungumza hili swala kama nilivyojibu kwenye swali la awali, hivi viti 19 vinatumika kwa jina la chama chetu. Ndio sababu tu, sio kwa sababu tunatambua. Kwa nini sio kesi mahakamani? Kwa nini msifungue kesi mahakamani? Kila jambo kwa wakati wake. Amesema Mrema hapa, tumefika mahali pazuri. Limekwenda mahakamani, wamepeleka wenyewe mahakamani. Tukifika mahakamani tutafungua boksi ambalo kwa muda mrefu tuliliomba lilikuwa limefungwa, sio? Mahakama itatusaidia kufungua nini hilo boksi. Na saa nyingine unaweza kusema kwamba okay, kwa nini sasa mna imani na mahakama? Mahakama sio lazima tuwe na imani nayo. Alichomaanisha Mrema, tuna mawakili watakwenda mahakamani, sio? Kama ilivyokuwa kwenye kesi ya mwenyekiti ambako dunia nzima ilijua kwamba hii kesi ni ya michongo, sio? Kwa ajili ya kuwepo na mawakili pamoja na mchezo wa majaji waliokuwa wanaofanya, lakini mawakili wetu waliweza kuionyesha dunia kwamba hapa hakuna kesi ila kuna nini? Kuna michongo. Tukienda mahakamani na kesi hii tutafungua boksi ambalo limefunikwa. Na sisi tulikuwa tunasubiri wakati wake, na wakati umekuja. Sio sisi tumeipeleka kesi mahakamani, imepelekwa na wao. Tunakwenda mahakamani, tutafungua hilo boksi, tutamalizana. Kwa hayo ndiyo ambayo nadhani mliuliza. Naamini nilikuwa naandika, nitakuwa nimejibu maswali yote ambayo umeyasema, sio kwa namna ambayo lazima mridhike, ila kwa namna ambavyo mimi nilidhani majibu ya maswali yenyewe yanatakiwa yawe, sio? Kwa hiyo mna uhuru wa kuweza kuomba ufafanuzi zaidi, kwa sababu mimi najibu kwa namna nilivyoelewa na kwa namna ambavyo nadhani ni sawa. Kwa hiyo asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.